Tuangazie swala hili ambalo linazungumzwa sasa hivi sana la utekaji. Tumeona jana spika jambo hilo likitambulishwa bungeni na spika akisema kwamba halijamfikia kwa njia pengine rasmi. Kitu gani kinatakiwa, hoja kama ile inatakiwa kuingia vipi bungeni?
Mungemuuliza tu swala la Mpina kuongea na vyombo vya habari lilimfikiaje bungeni? Si alisema amesikia kwenye vyombo vya habari? Kwa hiyo la Mpina lilimfikia, ile la utekaji halijafikia. Njoo nikwambie, swala la utekaji, usipotekewa mtoto wako au usipotekewa mume au katekwa.
Lakini kuna utaratibu wa kuwasilisha jambo.
No, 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 sio kila kitu kina utaratibu. Kuna vitu vingine una take judicial notice. Uwezo kwa unaona watu wanakufa, watu wanapotea kwa mamia, unasema halijanifikia kwa utaratibu. Wewe unataka utaratibu gani wa kukufikia?
Kuna utaratibu wa kibunge pengine ambao unatakiwa.
Hapana, sio kweli. Kwani mbunge haruhusiwi kutoa hoja linapotokeza swala la dharura? Mbona kanuni za bunge ziko wazi? Wewe unataka likufikie vipi? Ni dharura imetokeza, mtu anazungumza. Kwa hiyo bunge lisifiche kukwepa wajibu kwa kutafuta mambo ya kiufundi. Hili ni jambo linalohusu uhai. Wewe uhai wa mtu unataka utaratibu gani?
Kwa hiyo jambo hili kama TLS nyinyi mnachukulia hatua gani linapokuja?
Ya, sisi TLS tumesema kwamba tunaandaa symposium ya kitaifa kwa sababu tulitarajia polisi watulinde. Mmeona, tulitarajia twende mahakamani, mumeona maamuzi juzi jana. Tunaandaa symposium, tutakutana Watanzania wote, wadau, waandishi wa habari, watu wote, kwa sababu hakuna aliye salama. Tuna waandishi wa habari hatujui waliko. Azory Gwanda hajaenda safari, hatujui aliko. Aliondoka nyumbani kwake kikazi, hajulikani aliko. Ben Saanane hatujui aliko. Kanguye hatujui aliko. Kuna mtoto juzi, kijana hapa mdogo sana, Soka, hatujui ndio Soka, hatujui aliko. This is life bro. Kwa hiyo sisi tunachotaka kama TLS ni kuona tukae kama Watanzania, tujadiliane, tuko salama
Mtawaleta na vyombo vyote vya dola waje mjadiliane.
wote wote ni Watanzania hao. Lazima wawepo kila mtu, kwa sababu tunachotaka tuwe symposium, tujadili kwa uwazi, alafu tupeleke maazimio, kwa sababu lazima tujue, kwa sababu saa hizi kuna ruling imetoka mahakamani inasema mtu lazima atoe maelezo ya kuthibitisha yuko kwa nani, wakati unaona kabisa ukamataji sio halali. Sisi wananchi tunasemaje? Ili tuwaambie wenye mamlaka kwamba kuanzia tarehe fulani ukamataji wa namna hii hatutakubali, na ukiwa tofauti msitulaumu.
Pengine mamlaka zinakuwa na wasiwasi kwamba kuna watu wanapotea kwa makusudi na kwenda kwenye mambo yao mengine, alafu wanakuja kuibuka baadaye,
Nimekupa mfano wa Tanga, alipotea kwa makusudi, si tumemkuta mikononi mwa polisi.
polisi wanakuja kusema.
Sativa alipotea kwa makusudi, akajipiga risasi, ajipoteze Dar es Salaam, azunguke kote, akajitupe jalalani kule Katavi. Hana akili timamu yule kijana Mwamlima, hana hata nauli yule ya kutosha kutoka kufika Uyole, ajiteke kutoka Uyole akajipige afu akajitupe Igunga. Does it make sense?
Lakini kama wakili unajua kabisa vitu kama hivyo mpaka labda vithibitishwe ndio vinaweza vikazungumzwa.
Sio kila kitu kinachothibitishwa. Utahitaji kuthibitisha kwamba Waislamu wengi wanaendaga msikitini siku ya Ijumaa. Do you need a research on that? Sitahitaji uthibitisho kwa sababu najua kwa kawaida Waislamu wengi, Muislamu safi anaweza akateleza siku zingine, lakini Ijumaa nisipomuona I will doubt this is not a true Muslim. Na Mkristo siwezi kufanya utafiti kujua Wakristo wengi wanaenda kanisani Jumapili, na nisipokukuta kanisani Jumapili nitadoubt Ukristo wako, lakini Jumatatu naweza nikajua Kikeke leo ni Jumatatu hajaenda msikitini, na Mwabukusi leo ni Jumamosi hajaenda kanisani, it's obvious ataenda Jumapili. Kwa hiyo nitaka kuonyesha kwamba sio kila jambo linahitaji, ndio maana hata sheria ina take judicial notice. Ina take judicial notice. Yaani kuna mambo kwa mazingira yake unatakiwa uielewe kwamba hapa kuna jambo lisilokuwa sahihi.
Nasema hivyo kwa sababu nilizungumza na mamlaka hivi karibuni na Kamanda Muliro akaniambia kwamba kesi sio kila kesi inatakiwa ifuatiliwe
TLS tumetoa majina. Tumetoa majina, namna mtu alivyochukuliwa, mahali alipochukuliwa.
kwa polisi.
Kwa umma, si polisi wao walitoa maelezo yao, walisema watu hawapo, hili kitukio halipo. Sisi tukakupa data. Polisi anapokuambia hili jambo halipo, PGO inamuelekeza upelelezi anafanyeje. Criminal procedure kusoma section 10 inamueleza afanye nini ili kuchunguza uhai. Huwezi kwenye swala la uhai ukatoa majibu ya jumla kama mtu ni matikiti yameuza kwenye mkokoteni kwamba yameuza nitanunua mengine. That is life. We investigate life, na tukiona life zinapotea kwa mtiririko Twende kwenye corona, appoint a corona court ili tupate majibu. Kwa hiyo changamoto tunayopata ni kwamba tunatoa majibu mepesi kwenye maswali magumu. Uhai ndio zawadi pekee ambayo hakuna mtu mwingine anaweza kukupa. Kwa hiyo kwa taifa lolote lililostaarabika inalinda uhai wa raia wake kwa gharama zozote. Yaani mimi ni kiongozi wako au ni rais wako, nikisikia Kikeke kapotea mahali au kuna watu wanamshikilia mahali, we will use all resources we have kuhakikisha Kikeke anakuja hapa. Sehemu pekee ambayo hatuwezi kukuzuia kwenda ni mbinguni, kwa sababu kule aliyekuita ndio aliyekuumba. Viongozi wa dini, viongozi wa CSOs, viongozi wa NGOs, taasisi za utetezi wa haki za binadamu, waandishi wa habari, watu, kila sekta, vyama vya kitaaluma, vyama vya wafanyakazi, wote tuje tukae tuzungumze kama taifa kwamba tulipo ni sahihi, kuna nini kinachotokea, kwa sababu hao Watanzania wanaojiteka na kujipoteza wameanza leo? Kwani Tanzania imeanza leo? Sisi sio South Sudan kwamba tumepata uhuru juzi, na sio kwamba tumeanza ugumu wa maisha leo mpaka watu watamani kujipoteza kwa kiasi hicho. Kwa hiyo kama kweli wanajipoteza tujue, kwa sababu si ni Tanzania nzima, tutajua Kikeke amejipotelea Mbeya, kwa sababu watu wa Mbeya watakuja kutuambia kwamba Kikeke mbona tunaye Tukuyu. Kwa hiyo kusema tu kwamba kuna watu wanajiteka wanapotea ni kauli ambayo hatutarajii kuipata. It's not a professional statement, kwa sababu akisema watu wanajiteka na kupotea anaishia kukupa mfano wa watoto wawili wale wa Mwanza. That is not a new issue. Watoto wote wa mitaani hawa tunaowaona wametoroka nyumbani, na maana wamejiteka hao, wanakimbia convenience, wana wazazi hao ukitafuta. Ndio incidents kama hizo huwezi kuchukua hizo kusema eti mtu amejiteka. Ukisema watu wamejiteka kwa askari, tuonyeshe ulipeleleza vipi, majina ya waliojiteka wako wapi na uliwachukulia hatua gani? Kwa nini waraise alamu na kutisha wananchi? Mimi nikuulize tuangalie shambulio aliyojipa hivi. Sativa kweli ajiteke ajipige bastola? Kwa nini wasimkamate Sativa wamwambie alete hiyo bastola aliyojiteka nayo? Yaani ujiteke ukajipigia risasi kule, kwa ana shida gani ya kwenda kujipigia risasi Katavi? Kuna Mikumi mbuga hapa iko karibu.
Lakini hilo wamesema wanalifanyia uchunguzi. Yule polisi wa Katavi alisema hivyo.
Wanafanya uchunguzi ni kutuzungusha wananchi. Unalifanyia uchunguzi lini? Wamemuhoji Sativa lini na wanataji uchunguzi lini wakati Sativa yuko pale? Sativa amesema yuko Oysterbay. Alifika Oysterbay pale. Sativa yupo ametaja Oysterbay. Nani umesikia amesimamishwa au amechukuliwa maelezo? Kwa sababu unapokwenda kwa umma, eleza uchunguzi wako, terms of reference ni zipi? Huwezi kusema
Afande Muliro nilizungumza naye kuhusiana na hilo na akasema linafanyiwa uchunguzi na ilikuwa ndio mwisho wake.
basi naomba ukamuulize tena kwamba Mwabukusi anauliza terms of reference za huo uchunguzi ni ipi na what is the time frame.
Na
Soka hatujui leo, soka hatujui aliko. This is life bro.
Pengine mamlaka zinakuwa na wasiwasi kwamba kuna watu wanapotea kwa makusudi.
Mfano wa Tanga alipotea kwa makusudi, si tumemkuta mikononi mwa polisi.
Polisi wamekuja kusema.
Sativa alipotea kwa makusudi, akajipiga risasi, ajipoteze Dar es Salaam, azunguke kote, akajitupe jalalani kule Katavi, hana akili timamu. Yule kijana Mwamlima ajiteke kutoka Uyole akajipige afu akajitupe Igunga. Does it make sense? Uhai ndio zawadi pekee ambayo hakuna mtu mwingine anaweza kukupa. Yaani mimi ni kiongozi wako au ni rais wako, nikisikia Kikeke kapotea mahali au kuna watu wanamshikilia mahali, we will use all resources we have kuhakikisha Kikeke anakuja hapa. Sehemu pekee ambayo hatuwezi kukuzuia kwenda ni mbinguni, kwa sababu kule aliyekuita ndio aliyekuumba. Ukisema watu wamejiteka kwa askari, tuonyeshe ulipeleleza vipi, majina ya waliojiteka wako wapi na uliwachukulia hatua gani? Kwa nini waraise alamu na kutisha wananchi? Sativa kweli ajiteke ajipige bastola? Kwa nini wasimkamate Sativa wamwambie alete hiyo bastola aliyojiteka nayo? Yaani ujiteke ukajipigia risasi kule, kwa ana shida gani ya kwenda kujipigia risasi Katavi? Sativa yupo ametaja Oysterbay. Nani umesikia amesimamishwa au amechukuliwa maelezo? Kwa sababu kusema
Afande Muliro nilizungumza naye kuhusiana na hilo na akasema linafanyiwa uchunguzi na ilikuwa ndio mwisho wake.
basi naomba ukamuulize tena kwamba Mwabukusi anauliza terms of reference za huo uchunguzi ni ipi na what is the time frame.
Na
Boniface ni nani haswa? Wapi ametokea Mwabukusi ambaye tunasikia wakili msomi, limetokea jambo hili upo, limetokea jambo hili lipo, lakini tumeanza kufuatilia zaidi baada ya kuanza kwenye mchakato ambao ulikuwa kinyang'anyiro vuta ni kuvute cha urais.
Mwabukusi Mnyakyusa hapo bwana Mwabukusi.
Ukweli si kwamba nimeanza kufahamika juzi. Sema labda watu wameanza kunifuatilia juzi, labda kwenye interest fulani,
Kwenye eka eka hizo.
Yeah.
lakini katika masehemu ya kutetea haki za binadamu, kutetea wananchi hasa walioko pembezoni, my choice, my call, mimi nilikuwa napenda sana kufanya kazi Na wale wananchi wa pembezoni ambako niliona watu wengi sana hawapendi kufanya kazi maeneo yale. Maeneo yale hayana vyombo vya habari, hayana publicity na hayana ukwasi. Kwa hiyo ni maeneo ambayo nobody knows you. Lakini ukienda kwa mtu yote anayefanya utafiti utanikuta karibu sehemu nyingi za Tanzania nimesaidia wananchi waliokuwa wakinyang'anywa ardhi, watu walikuwa wakinyang'anywa nyumba, wakitaka kuvunjiwa nyumba zao, walitaka kufungwa kinyume cha sheria. Ukiwauliza wale walalahoi wengi wananifahamu kwamba huyu ni mwenzetu, huwa wakati wa kulia tunalia pamoja, so they know me.
Okay.
Yeah.
Ila kwenye kuja kwenye publicity labda ile issue ya bandari ambayo wengi walikuwa wanasikiliza,
Yes,
Yeah.
kwa sababu wengi walikuwa wanafuatilia, it was kind of like ni issue.
yes, yes.
Kwa hiyo ukuta nilikuwa eneo langu la kazi lile lile ninalofanyia, lakini nilivyoiona ile nyaraka nikaichambua, nikaona ni nyaraka ambayo haifai, haiko vizuri. Kwanza nilihisi ni feki kwa sababu siamini kwamba mtu anaweza akakosea toka kwenye preamble mpaka kwenye execution. Makosa ya kibinadamu yanaweza kuwepo asilimia 2-3 kwa sababu binadamu hajakamilika.
Yeah.
Lakini huwezi kuwa na makosa ya asilimia 97 au 95 kwenye mkataba, tena kwenye vitu principle. Sasa kelele zile za bandari na interest waliokuwa nao watu na kesi ile tuliyofungua kujaribu kuvindicate sheria zetu tulizokuwa nazo, wengi ndo wakaniona. Kwa hiyo wengi wananiuliza, nasema, kwa hiyo Mwabukusi wa bandari, lakini kwa wale watu wa chini wananifahamu kwamba mimi ni mwenzao muda wote. Na ndio maana hata uliponiona kesi ya bandari inaendelea, mahakama ilikuwa inafurika, haina sehemu ya kukaa. Sio kwa sababu gani? Sio kesi moja ambayo watu wanafurika. Mimi nimeendesha kesi vijijini kule, watu wengi wanajaa mpaka nje, kuna wakati speaker zinawekwa watu wasikie, lakini kwa sababu nafanya kesi za watu wa chini, watu wa kawaida na zinazogusa maisha yao na changamoto zao za kweli.
Yeah.
Kitu kikubwa ambacho tunakizungumza ni lazima tuboreshe mfumo wetu wa haki jinai. Kwa nini tunasema? Kwanza, kumekuwa na tendency ya kufunga watu bila sababu. Unajua makosa mengi sisi tunayofunga watu ni kosa ambalo labda ungemwadmonish tu mtu. Kumwambia wewe utafagia soko la Tandale Jumatatu mpaka Jumatatu ijayo hatutakulipa chochote. Lakini vile vile ukitoka kufagia, kama ulikuwa ni baba katili nyumbani, utakuwa unaripoti kwa afisa ustawi ukieleza umekagua homework ngapi za watoto. Kwa hiyo tayari unakuwa umemwadhibu yule mtu. Vile vile kuwa na kuprefer alternative sentence, maana yangu nasema yani kuwa na vifungo mbadala, tusiwe tunakimbiza, yani tumfunge mtu kwa sababu kweli ni hatari kwa jamii. Tusifunge mtu kwa sababu tunafikiri tunamkomoa. Yani mtu badala ya kuchukia kosa anachukia mtu. Sasa pale ni makosa tunapofanya vile, tunapoteza ile mantiki ya kisasi cha kisheria, kwa sababu tunamfunga mtu sababu ya kisasi, lakini hatumfungi kwa sababu tunamchukia yeye, tunachukia kosa lake. Lakini makosa mengi yaliyofungwa ni mtu ambaye angetakiwa tu kupewa kazi za jamii au adhabu mbadala wakatoka. Lakini jambo la pili ni kuhakikisha kwanza tusiruhusu mtu yoyote bila kujali aina ya kosa, kwa sababu watu wote ni walipa kodi. Hana uwezo wa kuweka wakili, mahakama zilazimishwe kuhakikisha mtu huyu anapata uwakilishi. Watu wengi wanaofungwa sio sababu ni wahalifu, ni kwa sababu wamekosa mtu wa kumuongoza namna ya kutoa ushahidi, kwa sababu haki za mahakama ni sio haki za mbinguni, ni haki za kisheria.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanafanya makosa katika kujitetea, sio kwa sababu ni wahalifu, hawajui sheria, they've never been exposed. Mtu anafungwa tu, baadaye ndo anakuja kushtuka, mbona hakimu aliniangalia kwa huruma akasema tu nikiri kama nimekiri. Kwa hiyo mtu anafikiri kwamba it is just like a church au yuko kwa shehe msikitini, kumbe ile ni mahakama. Kwa hiyo lazima tuweke utaratibu strict unaosema kwamba kwa sababu kila Mtanzania ni mlipa kodi na haki ya kuwakilishwa na usawa mbele ya kisheria ni haki ya kikatiba.
Yeah.
Na kwa sababu wakati wote mashtaka ya jinai yanapokwenda, serikali inakuwa na wakili anayelipwa kwa kodi za umma, ni lazima mwananchi atetewe na wakili kwa gharama za serikali.
Yeah.
Kwa hiyo serikali inapopeleka mtuhumiwa ihakikishe kuna wakili wa kumtetea. Hii italinda na kuhakikisha kwamba katika michakato yote haki inapatikana. Kwa jamii ya watu wote waliostaarabika, watu wanaojali utu na ubinadamu wa mtu, tunaoamini katika presumption of innocence, hakuna kosa linalostahiki kumnyima mtu dhamana,
Hata la mada kwa huko kwa wenzetu.
hata la mada, kwa sababu dhamana, unapomnyima mtu dhamana, what do you mean? Umeshaanza kumhukumu kabla, yule ni mtuhumiwa tu. Kwa hiyo lazima kwenye mfumo wowote wa haki jinai unaojali haki na heshima na hadhi, haiba ya wananchi wake, lazima inasimamia kwa wivu mkubwa Na kuhakikisha makosa yote yanadhaminika. Dhamana iwe kunyima au kutokutoa dhamana iwe ni discretion ya jaji au hakimu, baada ya kumwangalia huyu Mwabukusi ameletwa leo mbele yangu, ni mara ya 8 hii anasumbua jamii, na mara 3 aliruka dhamana. Kwa hiyo pale jaji anasema you are a liability to society, not an asset, hebu baki na sisi huku. Lakini sio mtu anakaa kule anakuangalia anasema money laundry. Maana siku hizi mtu anakuangalia hakupendi tu mtaani, money laundry. Alafu haina ukomo wa upelelezi. Anakulazimisha uanze kufanya plea bargaining. Plea bargaining ambayo moja kwa moja constructive inakuwa ni uporaji, sio kutenda haki tena, kwa sababu huyu mmoja anajua nisipo plea sitatoka. Kwa hiyo ngoja ni plea, kauze mashamba ya familia, kachukue, kavunje akaunti za urithi zile na nini. Kwa hiyo lazima tuwe na wivu na utaratibu mkubwa katika mfumo wa usimamizi wa haki jinai kuhakikisha ulinzi wa kisheria kwa wananchi. Hiyo ndio moja ya mambo sisi kama TLS tutajaribu kuengage constructively na serikali kuona namna gani tunafanya, kwa sababu usiseme mimi niko madarakani leo kazi yangu itakuwa ni kufunga wale walioko mtaani. Madaraka ni ya muda, na unawezekana wewe usifungwe, mjukuu wako akakutana na hiyo sheria mbovu. Lakini tunaporekebisha tunakuwa na mfumo unaotabirika, mfumo unaohakiki haki kwa umma. Hakuna mtu atakayeogopa kuachia madaraka, hakuna mtu atakayeogopa kupelekwa mahakamani, kwa sababu watajua kule mahakamani I'll prove that mimi sina hatia. Lakini kwa sasa kwa nini kila mtu anaogopa? Kwa sababu anajua jini gani ameliweka kule sehemu. Kwa hiyo kila mtu ana hofu. Kwa hiyo kuna mazingira ya kufanya na tuna kazi ya kufanya. It's a process, na changamoto ni kwa sababu tulirisi sheria za kikoloni tukaziongezea ubaya zaidi. Unajua za kikoloni zilikuwa mbaya, sisi tukaongezea ubaya zaidi, kwa sababu mkoloni alikuwa cost conscious kidogo, alikuwa hajazi sana kwa kiasi hiki kama tunavyofanya sasa. Zilikuwepo hizi sheria, lakini he was very cautious. Yeye alikuwa akizitumia kama a threat, yani ni kama kafimbo kwa kumwonyesha mtoto hey. Sisi tuko very busy. Mtu anaweza akakaa siku nzima anatafuta nimweke nani. Ndio maana utakuta trafiki analala kwenye mahindi, haogopi nyoka, kwa sababu ni yake sio kupunguza ajali, ni yake ni kuingiza hela kupitia kosa lake. Kwa hiyo katika mfumo wa namna ile, yes, ni changamoto.
Tunaviziana.
Ule mfumo wa upatikanaji wa majaji uboreshwe, uwe ni mfumo wa ushindani na unaozingatia uwezo. Sisemi hao waliopo hawana uwezo, lakini mfumo unaoonyesha kwamba imezingatiwa taratibu zilizo wazi. Lakini vile vile tunatakiwa tuwe na mahakama ya upeo, tusiwe tunaishia mahakama ya rufaa, tuwe na mahakama ya upeo. Ni muhimu mno katika kujaribu kupitia masuala mbalimbali ambayo yanafika katika mahakama ya rufani. Sisi tunaishia Court of Appeal, lakini tunatakiwa tuwe na Supreme Court ambayo iwe na majaji ambao hata upatikanaji wao uwe very strict na uwepo wao uwe wa muda wa kutosha ili kuweza kuhakikisha usalama katika tafsiri na checks and balance, kusiwe na abuse ya tafsiri za kisheria. Lakini jambo lingine linalotakiwa kuboresha ni kuwa na majaji wa kazi kama tulivyo na mahakimu wa kazi kwenye kila wilaya ambako tayari na mahakama, ili kusiwe na haja ya watu kukaa. Kuna mtu anakaa miezi 9, miaka 9, miaka 8, miaka 7, hususan kwenye kesi kubwa kubwa za mauaji, na unakuta mtu huyu alikamatwa ana makosa, lakini mtu amekaa miaka 9 anatoka, it's too late, amepitwa na kila kitu. Kwa hiyo ni Mtanzania huyu na ni mtuhumiwa tu, lakini mpaka aje agundulike labda ni miaka 9. Kwa hiyo tuwe na majaji wakaazi kwenye kila wilaya. Kwa hiyo tunapoanza mchakato, iwe ni wa mada au ni kesi zinazohitaji hukumu kubwa kubwa, basi moja kwa moja ziwe zikitoka pale zinafanyiwa kazi, tofauti na hivi tunavyokuwa na mahakama kwenye kanda, labda tunakuwa kanda ya Mbeya, labda kanda ya Tabora, tunakuwa tushuke zaidi kwamba kila wilaya iliyoko angalau basi kuwe na jaji ambaye anaweza akawepo ili kurahisisha mashauri. Mimi kwa maoni yangu nadhani tukifanya hivi tutasaidia upatikanaji na kurahisisha kufikiwa kwa haki, kwa sababu napo tukichelewesha haki ni kupoteza haki za watu.
Yes.
Ya kwanza kuna taratibu za ukamataji. Usimruhusu polisi kuingia nyumbani kwako inapofika saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi. Usimruhusu kabisa.
Kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi.
Naam. Asubuhi. Haruhusiwi kuingia nyumbani kwako. Lakini hatua ya pili, unaruhusiwa kujiridhisha. Kwa mfano, kwa sasa kuna matukio mbalimbali kidogo ya Ambayo ya kutekana.
Mm.
Kwa hiyo akija polisi mwambie nenda kwenye serikali ya mtaa, atakuja mwenyekiti wangu kunifungulia. Kwa hiyo utamsikiliza sauti ya mwenyekiti wako. Vile vile hakikisha una namba ya wakili ambaye yuko karibu na eneo lako. Anapokuja polisi, mpigie wakili, mwambie kuna askari wamefika kwa ajili ya kutaka kunichukua. Kwa sababu utaratibu wa kwenda kumkamata mtu nyumbani upo, lakini lazima kuwe na warrant. Unaenda kumkamata kwa kosa gani? Kwa sababu gani?
Mzee Mwabukusi, hivi unazungumzia polisi gani? Maanake polisi anapokuja ndugu
Mimi najaribu kukupa
Anakuambia vitu ambavyo sasa unatakiwa.
Anazungumzia utaratibu.
Yes.
Anazungumzia taratibu.
ndio utaratibu.
Yeah, yes.
Kinyume cha hapo, you have the right kukataa unlawful arrest. Sheria yoyote ambayo iko kinyume, na ndio maana nakwambia muite wakili wako. Muite wakili wako, kitu cha kwanza. Dai uwepo wa mwenyekiti au kiongozi wako mtendaji katika mtaa wako, na pale anapokuja ndipo unapoitikia wito kwa kujua uko salama.
Wa mtaa
Salama, okay.
Na ni polisi anataka kuingia ndani ya eneo lako, sheria inakutaka lazima akaguliwe, kwa sababu anakuja anasema labda nataka kufanya search au nataka kuja kufanya jambo fulani huku ndani.
Kabla hajaingia
Unaruhusiwa kufanya nini?
unamsachi polisi
kumsearch.
Yaani mimi ndo ni msachi polisi.
Kumsearch yeye polisi.
kabla hajaingia ndani kwako.
Mimi.
Yes, kabla hajaingia.
Okay.
Ukiona anafanya hivyo ni mhalifu aliyevaa nguo za polisi, kwa sababu sheria iko very clear.
Utageuziwa kibao.
Anaeleza hali halisi kinachotakiwa kufanyika.
Mimi nakwambia sheria
Mi nataka niseme wazi, hichi anachokizungumza mzee Mwabukusi kitawezekana yakifanyika mambo mawili. Ya kwanza, wananchi wote wakiwa na elimu
Ndio hii anaitoa.
Ndio hii anaitoa.
ya namna
ni mimi nawaita vishoka, sio mawakili vishoka.
Vishoka.
Kwa sababu wakili ni wakili.
Hawezi kuwa kishoka.
Ya, sasa athari za kishoka wengi hawaelewi. Ndio hii unakuta watu wanauza mashamba ya watu, nyumba za watu, wanavamia mirathi ya watu na kugawana kinyume cha sheria, wanafika huku mahakama za mwanzo na kupotosha haki za watu, na watu wana brand wakifikiri ni mawakili jinsi walivyo. Athari nyingine, serikali inapoteza mapato, kwa sababu wakili unapofanya transactions unatakiwa ulipe kodi. Sasa huyu kishoka huwa hafanyi hicho kitu kwa sababu mihuri yake feki na ana majina ya mawakili. Leo unaweza kushangaa Mwabukusi amesaini, unamwona Mwabukusi tuko hapa, lakini unashangaa muda huu nimesaini mkataba.
Kuna mtu amesaini Bagamoyo
Yeah. Kwa hiyo changamoto kubwa tunaopata ni kwamba wananchi, kwanza nchi inapata hasara kimapato, lakini vile vile inaathiri uchumi wa nchi na haki za raia, na wengi wanaokuwa wahanga wa vishoka ni watu wa hali za chini. Ni mtu ambaye unaweza kukuta kile anachokitoa kwa kishoka ndicho pekee alichonacho, alichokitunza, na ni chanzo cha migogoro mikubwa ya ardhi na kesi, mashauri mbalimbali ambayo yanajitokeza.
alichokitunza
Kwa hiyo kishoka utamgunduaje? Kwanza kwa aina ya gharama anazochaji za chini sana.
za chini sana,
Anaweza kuambia, ukiona wakili anakwambia unapeleka mkataba, anakwambia mimi mkataba atanipa 20,000 au 50,000, wewe ondoka, kwa sababu atasaini kwa 50,000. Alafu kwa sababu wakili wa kweli atakwambia unataka kununua nini? Nyumba bwana Edo? Ah, subiri, hatuna haraka. Kama unataka kununua nyumba niachie wiki mbili au niachie wiki moja, kwa sababu lazima nikatafiti hilo eneo, haliko kwenye mipango miji, haliko kwenye mabonde, haliko kwenye mgogoro, nikahoji majirani, nikafanya search ya title, ni clean, haina mikopo, haina nini. Baadaye anakuandikia informed opinion, anakuandikia kabisa ushauri wa kitabu kwamba Edo, nunua ili eneo ni zuri na salama.
Anajikomiti kabisa,
Yeah, baada ya utafiti.
Yeah. Lakini sio wakili unaenda unakuta tu umebeba mikataba, mara hana hata ofisi, anaenda kuchapisha stationery huko, unakuja anagonga muhuri, ajui hata hilo eneo liko wapi. Ukimuuliza unafahamu eneo langu, hawezi kukujibu. Huyo achana naye, sio wakili, ni kishoka. Mwingine utakayemgundua sifa za kishoka, hii mihuri, unamkuta mtu yuko chini ya mti au chini ya makaburi, kakaa kule, kakaa anagonga mihuri 2000 2, 3,000 3,000.
anagonga.
Na wengi wako maeneo ya Mwenge humu kwenye stationaries na nini. Kwa hiyo kikubwa tunachojaribu kuambia wananchi, watafute huduma ya mawakili na watumie Wakili app. Yaani kwenye mkono wako tu hapo kwenye simu yako janja, andika mjue wakili.
Kwa hiyo ukifika muulize, wewe wakili unaitwa nani? Akikwambia Boniface Mwabukusi, andika hilo jina kwenye ile app ya Mjue Wakili, utaiona itatoka jina lake, picha yake na namba yake ya uwakili, alikuwa ni wakili namba ngapi.
Wapo kule. Se
Kwa hiyo utakuwa unajua uko salama na itakuokoa kwenye mambo mengi.
App inaitwaje?
Wakili app.
Wakili app.
Ah, Wakili app.
Yes. Na kitu kingine ambacho Mjue Wakili unaweza ukafungua yeah.
Mjue Wakili.
Kingine unachoweza kufanya ni kwamba hii inaweza kukuhatarisha hata unapoingia kwenye mikopo. Unaingia kwenye mikopo, unajikomiti, unakabidhi mali zako kwa mtu ukijua uko salama, kumbe yule wakili ana sifa. Siku mnafika mahakamani, mnaonekana mna dokumenti ambayo ni void ab initio, ni haramu, haitekelezeki. Kwa hiyo moja kwa moja unakuwa umepoteza haki. Kwa hiyo athari za vishoka ni kubwa sana katika kutoa huduma hizi kwa wananchi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wananchi, hakikisheni mnahakiki kila wakili unayefika mbele yake, umwangalie ni yeye, sio unakuta muhuri umeandika Timotheo, anayesaini pale ni mwanamke yuko stationary. Muulize wewe ndio Timotheo?